Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, na hapa tuko Bunju jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo tutakuwa tunapita katika vijio vya wapenzi wa soka na mashabiki wa mpira. Hiyo yote ni kuelekea katika hamasa za hii dabi ambayo itakuja kufanyika, Dabi Africa. Yaani wengi wanasema kama ni Dabi Africa, Simba Sports Club wao watakuwa wakiwakabili Al Ahly kutoka nchini Misri. Je, Simba wataibuka na matokeo kwa mara nyingine tena ama watatolewa kwa mara nyingine tena? Hii ni Dabi Africa, hii ni Mzizima Dabi kwa mara nyingine tena, ni dabi itakayofanyika katika ardhi ya Dar es Salaam. Hii ni Simba dhidi ya Al Ahly, na sasa tunatoka tuenda kuungana nao, twende pamoja. Mashabiki wa pande zote mbili kama unavyoona, wao wapo kwa ajili ya kuzungumzia mchezo.
Yanga ndoa yake mpya.
Jamani, habari gani?
Ya mambo vipi wa?
Kama kawaida, wewe ni shabiki wa timu gani?
Shwari babu. Mimi mshabiki wa Simba baba.
Wewe ni Simba. Simba mna kibarua siku ya Ijumaa pale dimba la Benjamin Mkapa.
Kibarua kidogo sana iko bana.
Unaweza kumfunga Al Ahly? Unamfunga Al Ahly?
Mimi hiyo ni kama ndoa ya Kikristo shehe wangu, hatuachani.
Kwa nini useme hivyo?
Mara ngapi tunakutana naye shehe wangu? Ina maana sina uoga naye.
Ni mara nyingi mmekutana mara ya sita mfululizo. Kwa hiyo wewe una kipi cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba Sports Club ambao
Kwa Mkapa hatoki mtu shehe wangu.
una uhakika
Sasa mara ngapi kwani kashatoka hapo?
utakuwepo?
Kwa nini siwepo?
Hamasa zinaendelea na kama unavyoona hamasa zinazidi kupamba moto hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Wao wengi wamekuwa wakiyakuwa na amsha amsha hali ya juu kutamani kuona huo mchezo, na wengi wanatarajia kuona Simba akibuka na matokeo ya ushindi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Je, ni kweli Simba wataibuka na ushindi, sio ushindi wa kushinda tu au kwenda katika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza, au Simba atatoka katika hatua ya robo fainali?
Safari hii ndugu yangu lazima twende nusu fainali.
Kwa nini?
Tuna kila nani? Kila yani tuna morali wote, ina maana lazima twende nusu fainali.
Nyinyi mashabiki mmejiandaa?
Tumejiandaa kwa kwenda kushangilia.
Kwa hiyo huogopi kwamba Mwarabu ana timu ya
Bana, huyu anataka kunichanganya mimi, nitoi bana, mimi hawezi kunitoa. Wewe ndoa yako mpya ya Kiislamu bwana, muda wote unaachana naye. Bana, mbona nje nani bwana wewe?
kutoa mishikaki?
Ngoja kwanza, kwa sababu ya Waarabu. Uko nje mshikaki kwa sababu ya Waarabu. Mimi hawanifungi Waarabu. Japo kwa mwezi mtukufu bwana, mimi hawanifungi. Umenielewa bwana?
Mwarabu ndio timu pekee ambayo ina makombe mengi ya Afrika hapa Afrika. Wewe hauoni kwamba hiyo itakuwa ni tishio ya wewe kukutana naye?
Mimi simuogope, nimekuambiaje kama ndoa ya Kikristo hatuachani. Ina maana leo mara ngapi tunakutana naye? Sasa kazi anayo ndugu yangu bwana. Ndoa ya Kiislamu muda wote wanachana naye.
Kwa hiyo unataka kuniambia ushindi?
Ndio mwenye kazi, mimi sina kazi. Mimi nishamzoea yule. Kama mwanamke mke wangu bwana. Tunagawana vyumba, kesho nipo naye.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Simba una uhakika kwamba unaenda kutoa nusu finali?
Ndoa ya Kikristo ile bwana. Mimi naenda nusu fainali.
Hauwezi ukatolewa tena.
Hawezi kunitoa.
Na kibarua cha mtani wako naye ana kibarua kizito dhidi ya Masandawana kutoka South Africa, naye unamuonaje?
Ndio maana nimekuambia hivi, yeye ana kesi ya kujibu hii kama ndoa ya Kiislamu. Kwa sababu ndoa yake mpya ya Kiislamu. Muda wote ile wanaachana. Mimi lakini na Mwarabu tushazoeana bwana. Mwaka wangapi tunakutana? Kwa hiyo hata kumfikiria simfikirii. Yaani naenda kupiga tu kesho kutwa.
Anasema anaenda kuwapiga hapo kesho kutwa. Ndugu yetu bwana, ndugu yangu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa mwananchi.
Mwananchi, una uhakika wa kutoboa?
Mimi natoboa, nataka kuishangaza dunia.
Wenzako wanasema kwamba mwananchi kutoboa labda atoboe slice ya mkate, ni kweli?
Mimi natoboa maisha.
Kwa hiyo una uhakika asilimia zote za kumuondoa Masandawana katika ardhi yake?
Masandawana anaondoka, anakufa kwa Mkapa. Anakufa kwa Mkapa. Mimi nawalaumu sana ndugu zangu wa Simba wanaoilaumu eti kauli ya Ndumbaro kwamba mwisho wa siku amefika mahali anazungumza kauli kizalendo. Malengo yake ni kwamba watu wanataka tuweke utaifa mbele kwa maslahi ya nchi, kwa timu zetu zote, kwa sababu zinawakilisha nchi.
Kwani kauli hiyo ya Simba bwana?
Mwisho wa siku wa mashabiki wa Simba wanafika mahali wanaona kama Ndumbaro alichokizungumza kakosea. Ndumbaro alikuwa kanyosha maelezo na ni mzalendo.
Kauli hiyo sio ya Simba bwana.
Ni mzalendo yule na nchi yake.
Viongozi wa Yanga ndio washauri.
Ndio maana
Kwa hiyo wewe kama wewe binafsi ulikuwa unatamani kuona timu zako zote mbili zikiendelea, au unatamani mtani wako atoke ubakie wewe ili una status kubwa Afrika?
yani kidogo natamani tungekopota, lakini natamani pia kwa upande wa pili kwamba hata angekuwa amepumzika nikasonga sawa. Si unajua mtu na mtani wake.
Kwa hiyo mtakii mwenzio mema.
Sasa mimi nitaanzaje kumtakia mema Simba bana?
Lakini unajua,
Sema kila siku anitakie mema.
Kwamba Masandawana wana Mokoena, wanaye muda, wanao wachezaji wengi ambao wao ndio wamejenga timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana. Je, hauone kwamba ni tishio kubwa la wewe kutokuendelea katika hatua inayofuata?
Mpira huko hivyo, mpira unachezwa uwanjani na mpira ni dakika 90.
Hebu niambie kikosi chako ambacho kitafanya kumtisha Masandawana.
Nao vijana wazuri tu wako vijana wazuri.
Naomba unitajie kikosi chako.
Yaani first 11 ya kwanza. Yaani mchezaji wangu wa kwanza unamjua mwenyewe Didier Diarra yupo golini. Lazima anakaa pale. Mwisho wa siku kuna Yokwasi.
Miezi mitatu.
Balaa. Yaani miezi mitatu vipi?
Miezi mitatu. Injury yake miezi mitatu.
Wewe una uhakika? Wewe ni daktari.
Haya, tuendelee.
Wewe ni daktari.
Tuendelee.
Namba 3 mimi na Marisa. Sawa. Namba 4 na namba 5 na Baka na Jobu. Sawa. Namba 6 Aucho yupo. Sawa.
Lakini wanasema huenda Aucho akakosekana katika mchezo au akaingia katika kipindi cha pili kulingana na ile injury aliyokuwa ameipata.
Ule ni mtego, yule uwanjani kesho kutwa atakuwepo.
Kwa hiyo tutegemee kumuona.
Anakuwepo yeye.
Tuendelee na kikosi chako.
Namba 7 anaweza akatokea Maxi Nzengeli pembeni. Upande wa namba 11 anabadilishana na mwamba yule unayemjua wewe. Huwa anayewapoteza na kuamua matokeo tena kwenye wakati mgumu ambao
Tutajie.
huwezi kuyatarajia. Pacome. Yaani hata mtoto mdogo, yani hata mtoto mdogo anamjua, hata mtoto mdogo anamjua. Sawa. Namba 10 anasimama Ziki, asiyejua nani? Asiyejua nani? Anasimama Ziki, anasimama mzee kuwafungua.
Kwa hiyo matarajio yako nini kuelekea katika mchezo wa tarehe 30?
Yaani matarajio yangu ni ushindi 100%.
Una uhakika wa kushinda? Ukifungwa?
Nikifungwa ni matokeo, lakini hakuna mtu anayefika mahali akaweza kufungwa wakati mimi pia naenda kushindana. Na mimi naamini kwamba natoboa game ya kesho kutwa.
Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko Masandawana au Masandawana ni bora kuliko Yanga?
Wote ni bora, wote ni bora, ndio maana tumefika pale.
Kwa hiyo tutarajie kuona mchezo mzuri
Wote ni bora kabisa. Tena wale wabwana wanagonga, wanagusa na sisi tunagusa vile vile. Kwa hiyo burudani, hiyo burudani
Yeye anasema wale mabwana wanagonga wanagusa, ni kwamba mpira utakuwa si wa nchi hii, si mpira wa Afrika, ila ni sawasawa na kumtazama Man City au kumtazama Arsenal akiwa katika pichi. Kiongozi,
Arsenal mtoto mdogo, Liverpool bana.
Unaongea timu za watoto
wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba na Liverpool.
Wewe ni Simba na Liverpool. Umemsikia mwenzako akitoa tambo zake nyingi kuelekea mchezo wao wa Jumamosi. Hebu tuambie nyinyi mashabiki wa Simba na nyinyi nani pia mmejiandaa vipi kisaikolojia za kumuondosha Mwarabu katika mashindano?
Simba bana, timu mbovu hiyo rafiki yangu.
Wewe bana, hawa watu hawa ni watoto wadogo sana. Hawa wanang'ang'ania Yanga ipo bora, Yanga bora. Dakika 90 ndio itaongea ukweli. Sisi tunajua tunakokwenda, mara 4 tumeingia hii ya 5. Kwa sisi tunapambana, tunajua tutafanya nini.
Kwa hiyo mna uhakika wa kuendelea?
Si uhakika kwenda naye hakuna. Mimi najua anabaki huyu.
Mwarabu atatoka.
Mwarabu anatoka.
Kwa hiyo hii ni historia ya kwanza ya Simba kuendelea katika hatua ya nusu fainali.
Ndio kwa nayo hiyo.
Mtaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwani nani anaongoza kujaza uwanja?
Tunafahamu kwamba mnajaza, lakini hapa katikati kidogo mdrop kwa kiasi kikubwa.
Hayo ni maisha tu ya mpito alikuwa. Lakini sasa hivi tuna uhakika.
Msemaji la CAF Ahmed Ally pia anahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ninyi mashabiki mnapokeaje hizo hamasa?
Sisi tunamfuatilia na tunapokea masaa zake.
Sasa tuingii bure, tuna hela.
Lakini sisi kwanza tunaingia na hela. Unaona, hatuingii bure.
Sio
Sisi tunaingia kwa hela. Na Ahmed Ally yeye ana hamasa, lakini sisi tuna uhakika ndio watu tunaongoza kwa kujaza uwanja na ndio watu ambao ndio washangiliaji bora.
Wale jamaa Smart G.
Maana mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wamesema kwamba mashabiki wa Young Africans kila wanavyoingia uwanjani fungulia dogi huwa wanaharibu uwanja na kuchafua mazingira ya pale katika pichi na mazingira ya majukwaa yote. Ni kweli kwamba Yanga wanafanyaga vurugu za kuchafua uwanja au mashabiki wa Simba wanaongea ili kuwaponda wapinzani?
Unajua kwanza msemaji wao mwenyewe bado vile vile, na Yanga washangili wa nani wao vile vile nao bado, sababu mpira wenyewe wenyewe wanaangalia mpira, yani wenyewe wanashangilia, hawaangalii mpira unavyochezwa uwanjani. Ndio maana wanakuwa wanapata shida, ndio maana unakuta wanaharibu uwanja, wanakasirika. Vitu vya unajua kufungwa katika mpira vitu vitatu vipo, kuna ushindi, kufungwa, draw.
Na kwa hiyo tutegemee nini ku mchezo wa tarehe 29, kwamba Simba atafanya maajabu ya kuishangaza dunia au Simba ataendelea kufanya brandi ya Al Ahly kuwa kubwa katika ardhi ya Tanzania?
Yaani Simba ni sisi naambia tunaenda nusu fainali. Biashara imeisha. Mambo mengi hatutaki.
Unaenda wapi?
Tusubiri dakika hiyo, dakika 90, lakini tunaenda nusu fainali.
Bana, shukrani sana. Dakika 90 ndio zitakazoamua kwa Young Africans wao na Simba wao wataamulia dakika 90 kwenda katika hatua inayofuata. Hembu tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga, unaizungumziaje timu yako na maandalizi yako kwa ujumla kuelekea katika hatua ya robo fainali ya kwanza?
Wewe mwenyewe ujue kama sasa hivi Yanga ya moto. Wewe hapa.
Najua kwamba Yanga ni ya moto, nataka nawe unithibitishie hii.
Si ndio kama Yanga nzuri hao, Yanga timu mbovu.
Yanga nzuri itamuondoa Masandawana au Yanga nzuri kwa mechi za hapa?
Wewe Masandao unazo lako huko.
Masandawana mzuri mpaka amefika hatua robo finali.
Wapi umemwona?
Anashinda mpaka amefika robo finali.
Mchezaji wao anaoshika na Yanga, wewe unaona nani atakayefungwa? Wewe mwenyewe kwa mawazo yako tu.
Hebu niambie kwamba Aziz Ki na Pacome ndio watakaokuwa key players kuelekea katika mchezo, wataamua matokeo au
Wale hawamo, wanaenda kulima epo kwao.
kwa hiyo wanatoka?
Hawamo.
Mtashinda.
Mapema tu, shughuli iko kwa Mwarabu huku.
Mwarabu ndio anaonekana mkuu.
Allahu Akbar. Chuma.
Kwa hiyo Mwarabu na Masandawana nani mkali kuliko mwenzake? Mwarabu na Masandawana nani mkali kuliko mwenzake?
Usilinganishe mbingu na ardhi bwana. Mwarabu ni Mwarabu tu mpaka dunia inaisha.
Kwa Mwarabu mkubwa.
Yule anamiliki mafuta, wala anamiliki maepo. Wapi?
Kwa hiyo unakubali kwamba mechi ya Ahly na Simba ndio mechi kubwa Afrika? Unakubali kwamba mechi ya Ahly na Simba ndio mechi kubwa Afrika?
Ukubwa wake nini sasa?
Umesema mwenyewe kwamba mechi ya Ahly ni kubwa, Ahly ni mkubwa kuliko Masandawana. Ina maana kwamba mechi itakayochukua nusu ya Afrika ni mechi ya Ahly na Simba.
Ukiongea ndio maana kasemaje mwenyewe mshabiki wa Simba kwa sababu ya nini? Ile sio timu kubwa.
Nimekuuliza nani mkubwa?
Ungesema hivi Al Ahly anacheza na Arabu wenzake ndio timu kubwa. Sio Simba kama anambaka tu.
Wewe Mwarabu.
Kwa hiyo Simba atatolewa.
Mapema tu.
Yanga ana nafasi ya kwenda mbele. Yanga ana nafasi ya kwenda mbele.
Hata wewe unajua hilo.
Basi tusubiri kuona dakika 90.
Sio tusubiri, wewe unajua. Kwani ni kipi?
Mechi mchezo hujachezwa.
Unasema Simba na Al Ahly. Al Ahly labda kama mashindano ya mazoezi. Sio kama anataka kusonga mbele.
Lakini mechi haijachezwa. Mechi bado haijachezwa.
Tayari ishachezwa mechi.
Tujaona mechi.
Ipo tayari.
Kafu wanajua mechi haijachezwa.
Sasa yeye kama mtu anaweza akasumbuliwa na timu ya hapa hapa ligi kuu ya Tanzania, aje kushinda Al Ahly, wewe na kuingia akilini.
Kwa hiyo tutegemee kuona Young Africans yakienda katika hatua ya nusu finali.
Ndio timu bora sasa hivi kwa msimu mwaka huu.
Tunafahamu msimu mwaka huu ni msimu wa tatu kama Young Africans watachukua kombe la NBC Premier League. Ni kwamba wataendelea kubakia katika ubora wao kwa vipindi vyote kwa kuona wamekuwa tofauti na misimu ya nyuma ambayo kwa wakishiriki katika CAF Champions League. Pamoja na kwamba mipango yao ilikuwa ni kuishia katika hatua ya makundi. Mmefika mpaka hatua ya robo finali na bado mna mipango ya kwenda finali kabisa au kuishia katika hatua ya nusu finali.
Ase Yanga kama kamfunga Mwarabu na amefukuzana kule wote. Wewe useme wale Waarabu wangekutana na Azamu ndio ingekuwa ligi, sio na Simba.
Kwa hiyo hapo hakuna mechi.
Yaani wale wangekutana na Azamu ndio shughuli ingekuwepo. Kwa sababu Azamu ana vijana, Azamu ana watoto wadogo, Azamu ana watu wa kuamua pambano kwa Tanzania hapa. Lakini ukitajia kama Simba, Simba ishakuwa timu ya wazee ile. Wale dakika 70 wakizubaa wale wanapigwa nyingi, na kama uamini siku hiyo sababu wamepigwa tano na Yanga, wakizubaa wanapigwa zaidi ya hizo.
Walifungwa tano. Walifungwa tano.
Yaani ukisikia Allahu Akbar hujachuma hiyo hapa.
Basi nikushukuru sana. Bana mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV kutoka hapa Bunju Dar es Salaam, bado mashabiki wa pande zote mbili wanaongea mambo mengi sana kuelekea katika mchezo wa tarehe 29 na mchezo wa tarehe 30, lakini wao wanasema kwamba mechi kubwa ni mechi ya Ahly na Simba, lakini wao wengine wanasema mechi kubwa ni Masandawana na Young Africans. Je, hizo dakika 90 ndizo zitakazofanya tujue nani mkubwa kuliko mwenzake au nani mdogo kuliko mwenzake. Na bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Kaka, mambo vipi?
Safi bwana.
Na wewe nawe ni shabiki wa timu gani?
Nyama.
Wewe ni mnyama. Umesikia wenzako wanachokiongea?
Nimesikia vizuri tu.
Nadhani umemsikia bwana wa Yanga alichosema.
Ana lolote wewe bwana.
Hebu tuambie nawe kwa upande wako, ulikuwa unaitazamaje mechi ya kwako ya tarehe 29, lakini mechi ya mtani wako?
Mimi mechi yangu naitazama kwa uzuri kabisa. Mimi najua kama Ijumaa hapa mimi nampiga Mwarabu. Nampiga Mwarabu hata shaka sina.
Lakini wengi wamekuwa na hoja ya kwamba wanadhani wanaweza kumfunga Mwarabu lakini wasiendelee katika hatua ya nusu finali. Kwa upande wako wewe, mtazamo wako ulikuwa unaona kwamba utamfunga Mwarabu na kumuondoa au utamfunga Mwarabu utamwacha?
Safari hii ndio namtoa. Yeye achana na kumfunga, namtoa.
Kwa hiyo tutegemee kuona Ahly akiaga mashindano Una uhakika wa kushinda ngapi hapa?
bila matatizo.
Yaani hata kama nikishinda mbili na uhakika kabisa kule nashika bomba na namtoa.
Wanasema Simba inapofunga goli inaruhusu goli. Je, tutegemee kuona wataendelea katika system hiyo?
Na kwambia hivi, nimecheza African Football League, nimecheza naye nani African Football League yule.
Yeah.
Nikamkosa kosa maana muda wote anachomoa yeye. Safari hii nikitaka chokiweka achomoi tena.
Yeye ndo alichomoa zile mbili.
So hapa kachomoa na kule Misri kachomoa yeye. Kwa hiyo hachomoi safari hii.
Kwa matokeo ya Kibu Denis pamoja na Serge Putin.
Tena hata Kapombe anafunga.
Lakini Ahmed Ally amethibitisha kwamba tunamuona Putin katika mchezo wa tarehe 29. Kutakuwa kuna mabadiliko katika kikosi chako na kuimarisha zaidi safu ya ulinzi pale katikati. Tutarajie kuona kipi hasa kuelekea katika mchezo?
Yaani mchezo huo kwanza kutoka makosa yenyewe kwanza toka, yani makosa hakuna. Yani hapo ni mwanzo mwisho. Tunalinda na kushambulia. Vile vile kushambulia vile tunashambulia, tunakuja tunalinda. Lakini Mwarabu safari hii sio kumfunga, tunamtoa.
Wao wanasema kwamba nyinyi ni mwaka robo.
Yeye maneno yao wanazungumza. Sasa mimi nitamkataza mtu kuzungumza bwana, mdomo mali yake alipii kodi afanye nini bwana? Yeye anazungumza tu bwana.
Hebu waambie mashabiki wenzako wa Simba ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV, nini matarajio yenu ninyi kama mashabiki wa Simba?
Sisi kama mashabiki wa Simba, sisi yani tunatarajia ni ushindi na kumtoa Mwarabu.
Hiyo ndio itakuwa historia ya kwanza.
Na ndio tunavyotaka.
Basi hiyo itakuwa ni baada ya dakika 90 kuwa zimetamatika kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambapo nyinyi mtakuwa leo, wenzenu watakuwa kesho.
Naam.
Bwana, shukrani sana.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Bado tunazungumza na mashabiki wa sports, mashabiki wa mpira kutoka hapa Bunju, Dar es Salaam, ambapo kutoka katika vijiwe vya boda boda hapa mitaani kuzungumza na mashabiki wote wawili kuelekea katika hamasa na michezo husika. Kaka, mambo vipi?
Poa poa bro.
Bana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga, Young Africa.
Yanga damu.
Mwananchi kabisa.
Hebu niambie, Yanga mnacheza Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini siku ya Ijumaa kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Simba Sports Club watakaribisha mabingwa wa kihistoria Al Ahly kunako dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa.
Mwananchi wa kulialia.
Hebu tuambie wewe kama Da Young Africans, matarajio yako ni yapi katika hizo timu zote mbili?
Mimi na matarajio mazuri sababu na imani timu zote zimejipanga. Kwa hiyo nategemea kila timu itafanya vile kadri ambavyo itakuwa imejipanga, lakini nategemea matokeo mazuri kwa timu zote. Sio Simba, sio Yanga, kote nategemea matokeo mazuri.
Wanasema kwamba adui muombee mwenzio njaa. Kwa hiyo wengi mashabiki wanakuwa wanawaombea wapinzani wao watolewe. Wewe imani yako ikoje?
Hapana, mimi sina imani hiyo. Mimi na imani ile ni michuano ya kimataifa, kila mmoja Yanga anashiriki, Simba anashiriki. Kwa hiyo kuombeana dua pia ni jambo jema ili tuweze wote kuvuka katika ile hatua, kwa sababu kila mwana yupo, kila mwana Simba, mwana Yanga pia, kila mtu anatamani kuvuka katika ile hatua. Kwa hiyo mimi tunaombeana tu dua, tupo kwenye michuano ya kimataifa, wote tunashiriki michuano moja, tunaombeana heri tu. Hamna mtu ambaye anakaa kumwombea mwenzie baya.
Hebu waambie wapenzi watazamaji wanaokutazama kupitia CMB Bright TV, wewe kama shabiki wa Yanga na ni shabiki wa mpira, tuseme wewe ni mpenzi wa soka Tanzania, hebu waambie mashabiki wenzako ambao wanawaombea wenzao njaa.
Mimi naona huo ni ushamba tu, kwa sababu soka sasa hivi tunakuelekea, soka limekuwa. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya shabiki yoyote aidha wa Simba au wa Yanga kamwombea mwenzake njaa katika michuano hii. Sababu mimi na imani katika michuano hii umoja ni nguvu zaidi kuliko mambo ya porojo porojo, mara oh sijui huyu bora afya sijui mimi, hamna vitu kama hivyo kwenye soka. Kwa sasa hivi soka leo tumeshapita siku nyingi.
Kwa hiyo wewe huna furuku.
Mimi sina kinyongo na timu wala sina. Mimi naombea tu timu ya Yanga ipite, timu ya Simba pia ipite, timu yoyote. Mimi naombea tu ili tuweze kuwapiga au tusonge mbele.
Bana, shukrani sana.
Poa poa bro.
Bana, tuko vijiweni bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa soka hapa vijiweni, na wao watatuambia mengi ambayo wanayafahamu na wengi watatuambia yale ambayo wanayasikia kuelekea katika mchezo wa tarehe 29, lakini pia mchezo wa tarehe 30. Tunaendelea kulisukuma draft, lakini tunaendelea kusukuma na michezo. Gurudumu la michezo linaruka kutoka hapa Bunju, Dar es Salaam. Tuko na mashabiki wa pande zote mbili. Kuna mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wako mashabiki wa Young Africans. Kila mtu na tamu zake kuelekea katika mchezo wa tarehe 29, lakini mchezo wa tarehe 30. Kaka, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Bana, safi. Wewe ni shabiki wa mpira?
Mimi ni mshabiki wa Mwananchi.
Wewe ni shabiki wa Mwananchi?
Wananchi.
Mna kibarua kigumu siku ya Jumamosi.
Hakuna kibarua kigumu, yani hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kwa hiyo ni uhakika Masandawana hatoki?
Uhakika 100%. Hapa kwa Mkapa mzee. Kwa Mkapa hapa.
Ndio.
Wanapajua wenyewe hapa.
Kwa hiyo ndoa shaka kabisa.
Kwa hiyo tukubaliane wote kwamba Masandawana siku ya Jumamosi atakutana na kitu kizito ambacho hakutegemea.
Mimi sina makubaliano, ila dakika 90 zitaongea.
Dakika 90.
Zitaongea zaidi ya uhakika.
Uhakika zaidi. Lakini Young Africans mna nafasi ya kuendelea katika hatua inayofuata
Tunafika mpaka fainali.
mpaka fainali tutegemea.
Kwani walitegemea kama shirikisho tutacheza mpaka fainali?
Walikuwa wanafikiri kwamba mtatolewa mapema, na safari hii wamesema lengo lao lilikuwa ni kuishia hatua ya makundi, mmefika mpaka robo fainali.
Basi na hii mpaka fainali. Hiyo ndo slogan yetu.
Kwa hiyo mtashinda Jumamosi.
Yaani mpaka fainali tunafika.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
CMB Bright TV tunaendelea kukuhabarisha na kukupa habari za kimichezo na habari za kisporti kutoka hapa Bunju, Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa Young Africans wao wameshaongea mengi na kutoa tambo zao nyingi kuelekea katika mchezo wa Jumamosi na mchezo wa Ijumaa. Kwa hiyo kuripoti kutoka hapa CMB Bright TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii kutoka CMB Bright TV katika mitandao yote ya kijamii kutoka hapa Bunju, Dar es Salaam.